Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebwana, Bidada Zari ni bidada ambaye kifupi ni mama wa watoto watano na ni mama ambaye ameweza kuweza kuishi maisha yake vizuri sana kulinganisha na wanawake wengine ambao wameshaweza kuzalishwa ama kwa mpunga ambao alionao ukiwafananisha na wamama wengine. Ebwana, wewe unaweza ukanisaidia mimi kuniambia Bidada Zari the Boss Lady, huyu mwanamama ama huyu mwanadada ana miaka mingapi? Of course ni siku moja takriban ambapo ameweza kula birthday yake ama ameweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa mara baada ya kufikisha umri fulani. Of course nimeshakwambia ama nimekuomba uniambie huyu Bidada Zari atakuwa na miaka mingapi. Of course mimi nikimwangalia anaonekana kama ni binti fulani hivi bado mbichi sana, na of course bidada huyu hapa anang'ara sana na watu wengi wanamtolea macho sana, lakini tunafahamu kwamba ana King Bae wake. Of course hatujawahi kumuona hata sura toka ambapo ameanza kumdate ama toka ameachana na nguli wa muziki wa Bongo Flava na maanisha DiamondPlutnumz. Bana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukidropisha comment yako, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Na pia usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Bana, mara baada ya birthday ya Bidada Zari the Boss Lady, mengi sana yameweza kuzuka, ama mara baada ya party yake ambapo iliweza kufanyika katika sherehe yake ya birthday. Bana, yeye mwenyewe anakuambia kwamba zawadi na cash ndo kitu ambacho kilikuwa kinapokelewa na sio cheki. Of course kitu ambacho alikuwa anamaanisha ni kwamba zawadi zilikuwa nyingi sana na pesa pia ziliweza kutolewa, lakini kitu ambacho kinaitwa cheki kilikuwa hakiruhusiwi na kilikuwa hakipokelewi. Design fulani hivi ni kama dongo of course na issue kama zile pale, lakini ikumbuke tu kwamba Bidada Zari the Boss Lady ni bidada ambaye kipindi anatoka na DiamondPlutnumz alikuwa na ball kinoma na watu walikuwa wakiwafuatilia sana. Of course kwenye matukio kama haya hapa ya birthday na issue kama zile pale, watu walikuwa wakisikia labda Diamond ama kuna tamasha ama kuna party ya birthday labda ya Bidada Zari the Boss Lady ama ya Diamond ama member yoyote wa WCB, walikuwa wanajua kabisa kuna kitu ambacho kinaweza kutokea. Lakini katika party hiyo hapa ama birthday ya Bidada Zari the Boss Lady, of course tunafahamu kabisa inakuwaga ni mwezi wa 9 na tarehe ni 22 ama 23, tarehe 22 kama sijakosea ni 23, kama nimekosea usite kunifahamisha mimi hapa. Chini ya video hii hapa kuna sehemu comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa katika tukio la birthday ya Bidada Zari the Boss Lady huaga kuna kuwa na mambo mengi sana, lakini mwaka huu imekuwa ni tofauti. Watu wanasema kwamba ama watu wanajiuliza, je, ni kwa sababu ameweza kuachana na DiamondPlutnumz ama vipi? Na imeshakuwa ama imeshapita takriban miaka miwili kama sio mmoja toka Bidada Zari the Boss Lady aweze kuachana na DiamondPlutnumz. Sasa katika birthday hiyo hapo ya mrembo huyu hapa, ya mwanamama huyu hapa ambaye ameweza kuzaa na msanii ambaye ni kutoka Tanzania, bila shaka tunamfahamu DiamondPlutnumz, ambapo ameweza kuzaa watoto wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume, yani Tiffah na Nillan of course. Sasa katika ukurasa wa Instagram wa Bidada Zari the Boss Lady kulikuwa kuna picha nyingi sana ambazo anaziposti na maseleb walikuwa ni wengi sana kwenye tukio hilo hapo, lakini kitu ambacho watu wengi walikuwa wakikusubiria kwa hamu ni katika tamasha hilo hapo ama katika tukio hilo hapo ni kumuona msanii ama baba watoto wa mwanadada huyo hapa. Je, atafanya kuthubutu hata kuposti picha yake? Of course watu walikuwa wanadhani labda ni drama, na mwisho wa siku watu walikuwa wanajua ni kiki kati ya DiamondPlutnumz na Zari kuachana, kwa sababu tuliweza kuona hadi kwa nyimbo ama moja kati ya video ambayo ili trend sana ni ya IN, ambapo Bidada Zari the Boss Lady alikuwa kama video queen, na vitu ambavyo viliweza kutokea kule ni kama harusi na issue zingine zingine ambazo zinahusisha mambo ya ndoa katika mahusiano, na watu walisema kwamba design fulani hivi kama Diamond kweli kafunga ndoa.
na bidada huyo hapa, lakini mwisho wa siku tarehe 14 ilikuwa ni siku ya Valentine, ama ni tarehe 14 mwezi wa pili, ndipo bidada ZariThebosslady aliamua kuposti ua jeusi na mambo yakawa ndivyo sivyo na watu walivyokuwa wakiyategemea. Sasa siku ya tarehe hiyo hapa kuzaliwa ya mrembo huyu hapo, watu wengi sana walikuwa wanafahamu either DiamondPlutnumz anaweza kamposti mrembo yule pale ama chochote kinaweza kikatokea, lakini mara pap kitu kikawa hakuna kilichotokea na mambo yakawa yamezima. Of course hivi sasa kuna issue ambayo ina trend sana kuhusiana na msanii DiamondPlutnumz dhidi ya msanii wake ambaye yeye ndo amemtoa, ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize ama Konde Boy. Sasa issue hii hapa imeweza kuzima vitu vingi sana na watu wanasema kama inawezekana ni kiki na issue kama zile pale, inawezekana ni kiki ama isiwe ni kiki, inawezekana ni kitu cha ukweli. Of course WCB ni wasanii ambao wanaonekanaga wana drama sana, ama kitu kinapotokea inaonekana ni drama ama watu kutokukizingatia sana, baadaye inakuja kuwa ni kweli na issue kama zile pale. Lakini katika swala la Harmonize inaonekana kama kuna ukweli ndani yake ama mambo yameshaenda viral sana na yameshakuwa ni makubwa sana. Lakini let's get back to the busy, ni kuhusiana na birthday ya mrembo ZariThebosslady. Bana, mara baada ya birthday yake kupita ama party yake kupita, watu walijua labda Diamond ataposti siku ya birthday yake, atamposti na kumwish tu birthday wishes kwa baby mama wake, yani kwa mama ambaye ameweza kumzalia watoto wake, lakini ilikuwa ndivyo sivyo. Na hivi naweza nikakuuliza swali, je, ni sawa kwa Diamond kumposti Bi ZariThebosslady katika mitandao ya kijamii hata kama hawatoki wote, lakini yule ni mama wa watoto wake, ni sawa kumposti? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, utakuwa umechisha kinoma noma kudropisha comment yako, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Itakuwa imekaa kizazi sana kama ukipata kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Itakuwa imekaa kizazi sana na itakuwa imekaa vema sana. Ebene, Tanasha Donna ni mrembo ambaye anatokea nchini Kenya na ni mrembo ambaye hivi sasa tunavyoongea ni kwamba ana ujauzito wa msanii DiamondPlutnumz, na wote tunafahamu kwamba Diamond na Bi Tanasha Donna hivi sasa ni officially ni wapenzi, na hichi kitu watu wamekuja kukiona mara baada ya vitu vingi sana kutokea, na tuliona wameweza kufanya hadi party ya baby shower, yani kumkaribisha mtoto wao, na watu wengi wakasema kwamba labda Diamond anamchezea tu binti wa watu na atamwacha kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini kitu ni kizuri ni kwamba East Africa ameweza kuiunganisha vizuri. Inamaanisha nini? Nachomaanisha ni kwamba Diamond pale nchini Kenya tunafahamu kwamba yuko na mrembo Tanasha ambaye hivi sasa ana ujauzito wake. TZ tuna bidada Hamissamobetto, na all the way from UG, yani Uganda, kuna mrembo ZariThebosslady ambaye ndo mhusika mkuu katika issue hii hapa. Sasa watu wakasema kwamba pengine Tanasha Donna na Bidada ZariThebosslady wana tofauti ndio, lakini hii ni siku kidogo ya muhimu kwa mama mzazi mwenzie. Of course tunasema kwamba ni mama mzazi mwenzie kwa sababu Tanasha ana ujauzito wa Diamond na Zari ana watoto wa Diamond. Kwa maana hiyo wote wana damu ambazo ni za mtu mmoja, zimerelate. Sasa tukasema kwamba ama watu wakajua labda kwamba Bidada Tanasha Donna atatoa ama ataweka tofauti zake pembeni, ama tofauti zao ataziweka pembeni na ataweza kumwish birthday baby mama huyo hapa. Lakini kwenda katika ukurasa wa Instagram wa Bidada Tanasha Donna, it's been a while hajaposti. Of course mara yake ya mwisho kuposti aliposti bracelet, na takriban siku 6 kama sio 7 toka ameposti kitu katika ukurasa wake wa Instagram. Je, kwa maana hiyo ni hayuko online ama yuko online lakini hajataka kuposti? Na matukio ambayo yanaendelea hivi sasa anayaona ama ni vipi? Ya bana, usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma kudropisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Je, Diamond akitokea katika party ya Bi ZariThebosslady kulikuwa kuna ubaya Ama kungekuwa kuna kitu kingine cha kitofauti? Na je, ni sawa Diamond kumposti baby mama ZariThebosslady ama bidada ZariThebosslady katika mitandao ya kijamii? Usite kunifahamisha mimi hapa, utakuwa umetisha kinoma noma, na pia usahau kunifahamisha ama kunielekeza na kuotea bidada ZariThebosslady atakuwa na miaka mingapi. Ebare mia go by the name of Slim JR_255 katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina hilo tu na sina jina jingine. Mimi nawapenda kinoma noma. Usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Ebane, thanks, thanks, thanks for the love and support since the you know. Mea mao chia, yani bye. Usite kumwish baby mama ZariThebosslady happy birthday. Kwa mimi ama kwa pamoja naweza nikasema kwamba happy birthday Bi Zari.